Hii ni TFF TV. Karibu sana uweze kufahamu yale ambayo tumekuandalia katika siku ya leo, kama ilivyo utaratibu wa TFF TV kukuletea yale ambayo yanakuwa yametokezea katika maeneo mbali mbali katika mpira wa miguu. Naitwa Clifford Mario Ndimbo. Naam, basi kwa kuanzia moja kwa moja tuanzie katika utiaji saini mkataba wa matangazo ya redio kwa Ligi Kuu, mkataba ambao umesainiwa wiki hii, mkataba wa thamani ya shilingi bilioni 3 kwa muda wa miaka 10 kati ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Tuone jinsi ambavyo hafla hiyo ilivyokuwa, lakini pia tusikie kile ambacho kimezungumzwa katika hafla yenyewe ambayo imefanyika wiki hii.
Shirika la Utangazaji Tanzania kama chombo cha umma lina jukumu la kuhakikisha kuwa matangazo ya michezo yanafikia watu wengi zaidi ndani na nje ya nchi. TBC ina dhima ya kuhamasisha ari ya burudani na mashindano mbalimbali ya kimichezo nchini. Katika michezo ya ndani, TBC Taifa imekuwa ikitangaza michezo ya Ligi Kuu, Kombe la Mapinduzi na mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi tangu uhuru. Kutokana na kupata haki hizi, TBC ipo tayari kushirikiana na vyombo vingine vya habari kuhakikisha kwa matangazo haya yanafika sehemu mbalimbali nchini na nje ya nchi. Na kama mnavyojua, kupata haki hizi sio kwamba tumefunga milango kwa vyombo vingine. Tutashirikiana nao kwa utaratibu ambao utawekwa na TFF pamoja na TBC.
Tunasaini mkataba wa haki ya matangazo ya televisheni ya Ligi Kuu. Nilisema wakati tunasaini, kilichofuata ni upande wa redio na umma unafahamishwa kupitia vyombo vya habari. Hivyo leo ni furaha kuona TFF tunakamilisha kile ambacho nilikiahidi. Sisi bado TFF tutasaini mkataba wa aina yoyote as far as football concerned. Kuna wanaosema sijui bodi ya ligi, sijui nani, klabu. Sisi ndio wenye mpira. Tunapocheza mpira sisi ndio tunaosimamia. Tumegawana majukumu kusimamia ili tupate kufanya majukumu mengine kwa ufanisi ili tuweze kupata maendeleo zaidi. Lakini sio kwamba kila kitu tutaachia tu. Mwenye mawazo hayo asahau. Naipongeza TBC chini ya mkurugenzi mkuu Dr. Ayubu Rioba Chacha kwa kufanikisha kushinda zabuni hii na hivyo kufanya kazi ya TFF pamoja na bodi ya Ligi Kuu ya Tanzania TPLB, chombo ambacho tumekipa mamlaka ya kuendesha na kusimamia Ligi Kuu. Tumempa mamlaka ya kuendesha na kusimamia Ligi Kuu. Nampa pongezi ndugu yangu Ayubu kwa sababu yeye amekuwa mkurugenzi wa kwanza kufanikisha hili na mimi rais wa kwanza kufanikisha hili. Tumeweka historia. Lakini pia kaka yangu ndugu Mguto akiwa mwenyekiti wa kwanza wa bodi ya ligi, tumefanya hivyo. Na wajumbe wangu wa kamati ya utendaji wote tulionao. Thamani ya mkataba huu ni wa miaka 10. Miaka 10. Nazungumza kabisa miaka 10. Huwezi kumpa mtu mkataba wa kitu ambacho ana uwekezaji ukampa miaka 2 au 3. Kuna uwekezaji anataka afanye, kuna gharama anaingia mikoani huko apeleke watu. Utampa mkataba wa miaka 3 utakuwa unamuonea. Kawaida hii ni uniform. Mikataba mingi ya haki za matangazo aidha ya TV au ya redio ni ya muda mrefu ili kuwe na uwekezaji. Mkataba huu utakuwa ni shilingi bilioni 3.54 na hii ni average ya zaidi ya milioni 300 kila mwaka. Hela ambayo tunaipata hii tunaigawa kwenye vilabu na tutaigawa sawa sawa kwa kuzingatia kwamba kuna wenzetu wale ambao wana nguvu vizuri, wana attract mashabiki. Tuliweka kwa kurudi kwenye ushindani huo huo, wakashindane, waonyeshe nguvu zao, wapate ile milioni 500, ndio kitakachoongezeka. Ndio mtu atakuwa tofauti na Coastal Union, atakuwa tofauti na Dodoma Jiji. Lakini hii ya uendeshaji, kila mmoja anahitaji kuendesha. Tutaigawa sawa sawa kwa wahusika wote bila kusema kwamba kuna nani anahusika. Na vilabu Vyote niwaambie, mimi ni mwenzenu, nimetokea huko. Najua uchungu wa kuongoza nyinyi viongozi wa vilabu, mnajua. Na sitawaacha, nitakuwa na nyinyi siku zote. Bodi ya ligi itayarishe qualification za watu ambao watatakiwa wasimamie masuala ya fedha haya, lakini pia nimeelekeza kwamba watu hao wapate semina na wapewe dokumenti zote na jinsi gani tunavyotaka kuripoti fedha. Kwa vyombo vya habari, redio tutakavyotaka kutangaza kwa mujibu wa mkataba viwasiliane na tuliomuuzia haki hii ambaye ni TBC. Nimalizie kwa kusema TFF itaendelea kushirikiana na wadau wake wote ikiwemo serikali, wadhamini, taasisi mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu abariki mkataba huu uweze kuleta tija kwenye mpira wa nchi hii.
Na basi hivyo ndivyo ilivyokuwa hafla ya utiaji saini mkataba wa matangazo ama haki za radio katika ligi kuu kati ya TFF na TBC, bilioni 3 kwa muda wa miaka 10. Na kama ambavyo umemsikia rais wa TFF Wallace Karia anasema kwamba mkataba huo utagawanywa sawa sawa kwa klabu zote za ligi kuu na wataona namna nyingine kama ambavyo mikataba mingine imekuwa ikifanyika. Tuondoke huko katika utiaji saini mkataba wa matangazo hayo ya redio kwenye ligi kuu, na moja kwa moja tuelekee kwenye upande mwingine ambako ni kuhusiana na timu ya taifa chini ya miaka 23 ambayo imeweza kupata ubingwa ama uchampioni wa CECAFA Challenge ambayo imefanyika pale Ethiopia. Tutazungumza na nahodha wa kikosi hicho Israel Patrick Mwenda, lakini pia vile vile kocha msaidizi wa kikosi hicho Shadrack Nsajigwa, na baadaye tutamsikia mtendaji mkuu wa TFF kwa maana ya katibu mkuu Kidao Wilfred. Kama ambavyo nimekwambia kwamba katika mahojiano maalum leo tunatazama ama tunajikita kwenye mabingwa wa CECAFA, timu ya taifa chini ya miaka 23 ya Tanzania baada ya kutoa uchampioni pale Ethiopia, na baada ya kurejea nchini mambo mengine yanaendelea. Nahodha wa kikosi hicho Israel Patrick Mwenda akiwa pamoja na kikombe kama ambavyo unakishuhudia hapa. Tunazungumza naye mawili matatu, lakini pia tutakuwa na mahojiano mengine pia hapa hapa katika TFF TV. Israel Mwenda, hongereni sana.
Shukrani sana.
Naam, mlipokuwa kwenye mapambano hali ilikuwaje pale Ethiopia?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kurejea salama. Alafu kitu kingine, tulipokuwa kwenye yale mashindano, mashindano yalikuwa magumu sana, mashindano yalikuwa sio marahisi sana, yalikuwa magumu. Kwa hiyo tulijipa moyo, tulikuwa tunajituma kila mechi ambayo tunaenda kukutana na wapinzani wetu, tunajitahidi, tunatoa kile ambacho tunacho ili tuhakikishe tunapata ushindi, na Mungu ametushikia, tumeweza kupata ushindi katika mechi ya kwanza, ya pili tukapata sare, ya tatu tukapata sare pia, ya tatu tukashinda, ya nne tukashinda kwa penalti na tukaibuka mabingwa.
Wakati mnaondoka kuelekea Ethiopia, mkiwa kwenye mazoezi takriban siku 2 hivi, hamkuwa na hofu kwamba pengine mnaenda kushiriki tu na hamuendi kuleta ushindani?
Hapana, hofu haikuwepo kwa sababu tumetoka direct kucheza ligi. Kwa hiyo tumetoka direct kucheza ligi. Sio kwamba tulikuwa tuko kwenye mapumziko. Kwa hiyo kila mmoja ametoka kwenye timu yake, alikuwa anapata muda wa kucheza. Kwa hiyo nadhani kila mtu alikuwa yupo kwenye performance yake vizuri. Hapo mwalimu tu alikuwa anaongezea vitu vidogo vidogo, ndio maana tumeweza kurudi na ubingwa.
Baada ya mchezo wa kwanza, nini ambacho mlizungumza kama wachezaji baada ya kuona sasa jambo linakwenda?
Morali kwanza ilikuja juu. Morali ilikuja juu kwa sababu ukishinda mchezo wa kwanza, ile katika kundi letu ilikuwa mechi ya Uganda, Na Kongo. Sasa mechi ya kwanza walitoa sare. Kwa hiyo mechi ya pili ya kwetu ilikuwa inatakiwa kwa namna yoyote tupate sare au ushindi. Tukifungwa tunakuwa tuko nje, tunakuwa tuna asilimia chache sana za kuendelea. Ndio maana tulijitoa, tukajituma na tukaweza kupata ushindi mchezo wa kwanza, na morali yetu ikaja juu sana kwenye michezo ambayo imefuata. Tumeweza kujitahidi, ndio kama hivyo.
Wakati mashindano yakiwa yanaendelea pale Ethiopia, tayari mchezo wa kwanza umekwisha cheza, mnakwenda kumalizia mchezo wa makundi ambao ulisalia mmoja, ambao kwa namna yoyote ile mlihitaji matokeo pengine ya sare tu ili kuweza kusonga kwenye hatua ambayo inafuata. Mazoezini, wachezaji wengine, captain ulikuwa unasema nini wewe ukiwa daraja kutoka kwa kocha kwenda kwa wachezaji wenzako?
Tulikuwa tunajipa morali. Unaona, tulikuwa tunajipa morali, kila mtu akikaa akiwaza tu jinsi tulivyotoka Tanzania, watu wangapi wanatutegemea huku na wangapi walikuwa wana hope na sisi kwenye mashindano yale. Kwa hiyo hatukutaka kuangusha wale Watanzania wenzetu ambao tuliwaacha nyuma. Kwa hiyo kwenye kila mazoezi mtu alikuwa anafanya mazoezi vizuri huku akifikiria kwamba baadaye kuna mechi ambayo itatuamulia sisi hatima yetu iko wapi kwenye mashindano yale.
Nini ujumbe wako kwa Watanzania baada ya sasa kuwa mmekwisha toa uchampioni na mmerejea nyumbani?
Ujumbe wangu wa Tanzania waendelee kusupport timu za taifa kama ambavyo wanasupport kila siku, na tumeshukuru kwa mapokezi yao leo.
Huyo ni Captain Israel Patrick Mwenda, timu ya taifa Tanzania chini ya miaka 23 ambao ni machampioni wa CECAFA Challenge Cup ambayo imefanyika pale Ethiopia. Hii ni TFF TV, tunaendelea na mahojiano hai. Huyo alikuwa ni captain na sasa tumemaliza na captain, tunaelekea katika upande mwingine ambako sasa muda mfupi ujao tutakuwa tunaungana na kocha msaidizi Shadrack Nsajigwa, naye anasema nini kuhusiana na namna mashindano yalivyokuwa pamoja na uchampioni. Basi endelea kutazama TFF TV. Sasa tuko na Shadrack Nsajigwa, kocha msaidizi wa kikosi hicho cha chini ya miaka 23, mabingwa wa CECAFA Challenge 2021. Basi moja kwa moja tuelekee tujikite katika mazungumzo yetu ambayo yanahusiana na mashindano kiujumla pamoja na kikosi chenyewe. Hongereni sana Shadrack.
Asante sana. Mambo vipi?
Fresh kabisa, mambo yanaendaje?
Salama kabisa.
Na mmerejea na kikombe, pengine hali ilikuwaje mpaka mnafika kwenye ubingwa sasa, kwa maana ya njia ambayo mmeipita mpaka kuhakikisha kwamba kikombe kinakuja nyumbani?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kama tumerejea wote salama, hakuna mchezaji yote aliyepata tatizo lolote kubwa. Safari yetu ilianza kama vile kwa ilikuwa sio ya matayarisho sana, lakini tuliamini kwenye wachezaji wetu ambao tuliwachagua kama wanaweza kufanya kazi. Ingawa tulikuwa na maandalizi ya muda mfupi, timu ilisafiri. Tulivyofika kule kweli mechi zilikuwa ngumu, lakini kwa jinsi ambavyo tuliongea na wachezaji nini malengo yetu kwenye haya mashindano, ingawa tulikuwa tuna maandalizi, walituelewa na kila ambacho tulikuwa tunaeleza walikuwa wanajitahidi kufuata. Kwa hiyo ndo siri ya mafanikio. Kama ulivyoona tulianza mechi ya kwanza na Kongo, tulishinda goli 1, mechi ilikuwa ngumu na tulifika siku hiyo, lakini vijana walijitahidi kwa uwezo wao wote na walivyosikiza maelezo wakafuata, tukapata ushindi wa goli 1, tukaendelea. Mechi ya pili vile vile ilikuwa ni ngumu na wapinzani wetu wa jadi, maana mechi inakuwa ngumu sana, iwe kwa timu za vijana under 17, under 20, timu ya taifa kubwa ile, kuna kuwaga na msuguano sana Uganda. Lakini hatimaye tulicheza vizuri na tukapata draw ya 1-1, kwa tukaongoza kundi, tukaenda kucheza nusu finali. Nusu finali tukacheza na Sudan, mechi ilikuwa ni ngumu sana na yenyewe, kwa sababu Sudan wao walikuwa wanahitaji matokeo. Jinsi tulivyowatarajia walikuja tofauti. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu ngumu. Hatimaye vile vile tukapata nani, unajua mpira ukiwa mgumu unaweza kuamua kwenye matukio madogo madogo kama kona, mapigo huru, kona, foul nini. Kwa hiyo tukaamua kwa foul, tukawa tunaingia finali. Na finali vile vile mechi ilikuwa sio nzuri, Burundi walikuwa wanacheza mpira mzuri, lakini tuliingia contain, vijana walisikiliza.
Jinsi tulivyowaambia, mechi ilikuwa ngumu kipindi cha kwanza, vile vile kipindi cha pili tulikuwa tunashambuliana kwa zamu. Baadaye tukaenda kwenye penalty, vijana wakachukua nafasi, basi tukashinda. Kwa hiyo ilikuwa mashindano magumu, lakini kwa kwetu sisi tumekuwa mabingwa, kwa hiyo ilikuwa mazuri kwetu.
Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana ni aina ya upigaji wa penati ambao ulikuwa unafanywa na vijana wetu kwa maana ya timu yetu ya Tanzania. Kwenye mazoezi mlikuwa mnafanya pengine maandalizi ya kwamba kama tukifika kwenye penati nini ambacho tukifanye na kina nani ambao wataanza kupiga penati?
Kimsingi hatukufanya sana hayo mazoezi, lakini ilikuwa wakati tunaenda kufanya penalty tuliwaambia tu wajiamini na wachague, yani unavyoenda kupiga penalty jaribu kuchagua sehemu moja ya kupiga kama mchezaji. Usiwe na mawazo mawili. Na kingine zaidi ni kama nilivyosema mwanzo ni kujiamini tu. Kwa hiyo walifocus kwenye nani? Kwenye hayo maelezo tuliowapa, na walikuwa na hamu ya kuchukua ubingwa. Na tuliwaambia ni finali, hamna cha kupoteza. Kwa hiyo nafikiri ni kujiamini kwao zaidi ndio kulifanya hadi iwe hivyo.
Ugumu ulikuwa wapi mpaka mnatoa kikombe?
Mimi nafikiri ugumu unakuja kama kupata nafasi ya kujiandaa. Lakini ukiangalia kama mechi tulikuwa tunacheza karibia zote zilikuwa ngumu, kulikuwa hakuna mechi rahisi.
Under 23 mpaka inachukua ubingwa. Pengine tungetamani kufahamu kwenye benchi la ufundi ambao mlikwenda nao na mbinu ambazo mliingia nazo kuhakikisha kwamba kombe linakuja nyumbani Tanzania.
Kimsingi naweza nikaongelea tu sehemu ambayo sisi tulifanikiwa zaidi. Kwa sababu ukiangalia yale mashindano timu nyingi zimefungwa magoli mengi mengi, lakini sisi kwenye mchezo wa kawaida tumefungwa goli moja tu. Kwa hiyo ukiona kimbinu au kinani kiufundi, kimbinu zaidi tumefanikiwa kwenye kujilinda. Lakini hata umeona margin ya kufunga ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo nafikiri huku kwenye kujilinda tumefanikiwa zaidi kuliko kwenye kushambulia. Kwa hiyo nafikiri sehemu ambayo hata tunavyorudi huku kama ni sehemu ya kuboresha zaidi ni sehemu ya kushambulia.
Baadhi ya Watanzania walibeza kikosi wakati kinaondoka, ikionekana ni kama timu inakwenda kushiriki na sio kushindana katika mashindano, lakini mmerudi na kikombe, Shadrack.
Watu wawe muda mwingine wawe mashabiki wao wanakuwa na imani na wale waliokabidhiwa timu na waliochagua. Kwa sababu wanakuwa wanajua ni watu gani wamewachagua na kwa sifa zipi. Kwa sababu kila nafasi na sifa ya mchezaji anatakiwa, na huyo mchezaji amechaguliwa alikuwa anacheza kiwango kipi. Kwa sababu kuna sifa za mchezaji kuchaguliwa timu ya taifa. Kwa lazima awe na nafasi ya kucheza kwenye timu yake mara kwa mara. Unaona inakuja performance, kingine nidhamu. Kwa vitu vingi huwezi kumuita tu mchezaji timu ya taifa ili mradi tumemuita. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vinaangaliwa. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wengi labda wanafikiri labda ni mchezaji fulani akichaguliwa timu fulani ndio labda wasupport timu. Hapana. Hii ni timu, mchezaji anaotoka timu yoyote ile, mradi kifika kwa nani mchezaji wa timu ya taifa tunahitaji kuwa support. Hicho ndio kikubwa.
Inawezekana walitazama muda pengine wa mashindano na muda wa kuita kikosi, wakaona kama kikosi kinaenda kushiriki tu.
Na ndio maana wachezaji wengi walioitwa ni wale wachezaji ambao wanacheza league na performance zao zilikuwa zinaonekana. Na ndio kwa ndio hicho ambacho kilichangia. Ina maana kama ningekuwa nimeita wachezaji wengi ambao hawachezi league wasingeweza kushindana kule, kwa sababu mechi zenyewe zilikuwa karibu. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji wachezaji ambao wako level yao ya utimamu wa mwili iko juu.
Tanzania katika miaka minne hii imekuwa ikikusanya vikombe katika maeneo mbalimbali, kwa maana ukiangalia kwenye soka la wanawake, lakini ukija kwenye upande wa soka la wanaume, vijana kadhalika pia vile vile, unaiona wapi Tanzania?
Mimi nafikiri kwanza nipongeze shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa sababu mpira unaanza chini. Kwa hiyo unavyowekeza chini, wachezaji wanavyojifunza kushindana na kushinda, wanakuwa wanajenga kile kitu cha ushindani. Kwa hiyo kadri wanavyokuwa, kwa hiyo wanakuwa wanaambukizana vile. Kwa sababu ni hawa hawa wanatoka kwa hawezi wote wakafika kule, lakini kama wengi wana mfano wametoka under 17 walikuwa wamepata mafanikio, Wanakuja under 20 wanafanya vizuri, wanafika sehemu fulani, wanacheza huko mashindano ya kimataifa nini, wanafanikiwa. Wakija sasa hapo under 20 unaweza mwingine anaingia senior team, mwingine ndo kama hivi under 23 anafanikiwa. Kwa kadri wanavyocheza tunakuwa na lundo kubwa la wachezaji ambao wana uelewa mkubwa na wanajua nini watu wanataka na wanajua mpira, yani ile muunganiko wa timu, kwa sababu wanakuwa wamepita kwenye hizi timu, huyu amecheza huyu, huyu amecheza na huyu, amecheza na huyu. Kwa hiyo hata ukija national team wakiitwa, ni rahisi kujua sasa hivi tunatakiwa tufanye nini, mwalimu katuambia tufanye hivi, tunatakiwa tufanye hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mwendelezo mzuri, kwa hiyo tunatakiwa tuendeleze sana mashindano ya vijana huku chini ili tuwe tunapata wachezaji waliopevuka vizuri.
Shukrani sana Shadrack Nsajigwa.
Asante sana, shukuru.
Kitu ambacho wengi hawakifahamu pengine mbele ya kamera hawajui kwamba mimi na wewe tumesoma shule moja.
Hawezi kujua kwa sababu ni muda mrefu. Kwa hiyo hadi mtu ajue lazima mtu mwingine amwambie kwa bwana huyu tumesoma hivi na hivi na hivi. Lakini ni vizuri pia.
Tumekutana tena kwenye maeneo mengine ya kazi
Ambayo hata watu wengine wakifikiria ambao wanatufahamu wanakuwa wanaweza kuwa wanafurahia kuwa hao watu wanapiga hatua fulani.
Na mtazamaji wa TFF TV, huyo ni kocha msaidizi wa timu ya taifa chini ya miaka 23 ya Tanzania, Shadrack Nsajigwa. Ikumbuke kwamba timu hii ndio mabingwa wa CECAFA Challenge 2021, mashindano yakifanyika pale Ethiopia. Basi tukiondoka hapo sasa kwa kocha Shadrack Nsajigwa, tuelekee sasa tuangalie katika upande wa utawala, upande wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, katibu mkuu Kidao Wilfred, naye tumeweza kuzungumza naye kwa namna ambavyo mambo yote yalivyokwenda na nini mipango pia ambayo inakuja baada ya ubingwa huu pamoja na mambo mengine kwa timu za taifa za Tanzania.
Mpango mkakati wa TFF unatekelezwa vizuri kwa maana ya mafanikio ya timu zetu hususan hizi za vijana, kwamba tunaamini kwamba future ya mpira wa miguu wa Tanzania inapoonekana iko vizuri zaidi, na sisi kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF tuna uhakika kwamba baada ya miaka michache ijayo basi Tanzania itakuwa ni miongoni mwa timu ambazo zitakuwa zinafanya vizuri, sio kwenye ukanda huu tu bali barani Afrika. Hata kocha wa timu hii kwa maana ya Kim Poulsen ambaye ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya A team, ambaye amekuja kwenye hii timu ya vijana, na ukiangalia hata mkataba na Kim ambao tuliingiana nao, mbali na majukumu yake kama kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, bali pia ni mtu ambaye atakuwa anazisimamia kwa karibu hizi timu za vijana. Kwa hiyo tunatengeneza kwenye mpira, tuna kitu tunakiita pathway, kwa maana ya wachezaji wanapotoka chini mpaka wanapomachua kwa ajili ya kuchezea senior team. Kwa hiyo unaweza ukaona hata falsafa ya timu zetu hizi mpaka kule juu zitakuwa zinacheza mpira ambao kwa maana ya wa aina moja, na ndio maana unaweza ukaona mwalimu amekuwa anakuja sana huku chini kuhakikisha kwamba anazisimamia hizi timu za vijana. Kwa hiyo hii ni mipango ya baadaye ya timu ya taifa, na ukitaka kuona kwamba wachezaji wengi ambao wamekuwa kwenye hii timu ambayo imechukua ubingwa, wengi wamecheza timu za vijana kwa maana ya under 17 na under 20, na ndio wenzetu ambapo wanafanya. Kwa hiyo kwa maana ya malengo ya baadaye ya timu hii, utaona kwamba mwalimu atapokuwa anaita timu za taifa, utakuwa unaona wachezaji wa hii timu wanakuwa ni miongoni mwa wachezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo amekuwa anawapa uzoefu na sisi ni mashahidi, vijana kama wakina Pasco, kapteni kwa maana ya Mwenda, wamekuwa ni sehemu ya Abdulrazaki, wamekuwa ni sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania A team kwa maana ya kujengewa uwezo. Kwa hiyo anapatikana mashindano ya umri wao, wanapokuwa wanakuja huku chini wanakuwa na msaada mkubwa ambao unawasaidia kukomaa kule juu, lakini wanakuja kuongeza uzoefu huku chini. Kwa maana ya miaka michache ijayo utakuta wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ambayo ni A team watakuwa wametokana na timu hizi za vijana, ikiwemo hii timu ambayo imechukua ubingwa. Mwalimu yeye atakuwa ni shahidi kwamba mambo yote ambayo yeye amekuwa anayaleta kwetu kama program, na bahati nzuri mimi nafanya kazi na mwalimu kwa karibu, tumekuwa tunatekeleza yale ambayo anayataka.
Unaweza ukaona hata programu yake kuelekea michezo ya kufuzu kwa ajili ya fainali za kombe la dunia za Qatar 2022, wakati anaanza kambi ya timu ya taifa, atakuwa vile vile anaanza na wachezaji wengi vijana ambao miongoni mwao atawatumia kwa ajili ya A team. Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo mwalimu vipo kwenye programu yake, na sisi kazi yetu ni kutekeleza kile ambacho mwalimu kama mtaalamu ametuletea kwetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye siku za usoni. Muda wa mashindano ulikuwa unaingiliana na muda wetu wa mechi za ligi kuu ya Vodacom, na wakati ule unaweza kukuta timu nyingi zilikuwa zinapambana aidha kupata zile nafasi nne za juu au kuepuka kushuka daraja. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kuchukua wachezaji wa hizo timu, na kwa sababu wengi ni wachezaji ambao walikuwa wa vikosi vya kwanza wa timu hizo. Kwa hiyo tulikosa, lakini kwa maana sasa ya aina ya wachezaji ambao mwalimu alikuwa amewachagua ni wachezaji ambao walikuwa na ubora mkubwa, lakini ambao amekuwa anawatumia muda mwingi kwenye timu zake. Unaweza ukaona timu ya under 17 ambayo ilicheza kule Gabon, kumekuwa kuna vijana wengi hapa. Uliona timu ya under 20 ambako kote mwalimu alikuwepo. Kwa maana ya wachezaji ambao walikuwa wameteuliwa, ilikuwa haiwezi kamuia vigumu mwalimu kwa maana ya kutengeneza mfumo, kwa sababu wengi ni vijana ambao wamepita kwenye mikono yake. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa maana ya muunganiko wa timu, na ndio maana hata sisi wakati tunathibitisha kushiriki tulikuwa hatuna shida na hilo, kwa sababu tunasema mbali na kukosa maandalizi ambayo ya muda mrefu kwenye timu hii, lakini ni wachezaji ambao kwanza walikuwa wametoka kwenye ligi, kwa maana yake walikuwa wako tayari, ni wachezaji ambao kwamba walikuwa hawaji kuanza mazoezi. Lakini cha pili ni wachezaji ambao walikuwa wanajua mwalimu anakitaka nini, kwa sababu ni wachezaji ambao wamefundishwa na mwalimu kwa nyakati mbalimbali huko nyuma. Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo vilikuwa havitupi shaka, na unaweza ukaona tulivyoenda kucheza mashindano, wachezaji walivyokuwa wanacheza kwenye discipline kubwa, kwa sababu ni wachezaji ambao wanamfahamu mwalimu kile ambacho anahitaji. Kwa mwisho wa siku, kwa maana ya ubora wa timu yetu na wachezaji wetu ulikuwa una shaka, na mimi kwa maana ya taasisi tulikuwa hatuna shaka na ushiriki wetu, na unaweza ukaona vijana wameenda wamepambana na wamepigania taifa na wameweza kurudi na kikombe. Kwa hiyo naamini kwamba kwa maana walichokifanya vijana kinaashiria kwamba ni mikakati mizuri ya TFF na mipango ya mwalimu kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri kwa siku za usoni.
Naam, hayo ni kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa chini ya miaka 23 kama ambavyo umeshuhudia hapo ambako kikosi kilipowasili pamoja na mambo mengine, wakiwa ni mabingwa wa CECAFA Challenge 2021. Kama ambavyo umeweza kushuhudia mkataba mwingine ukisainiwa, mkataba wa matangazo ya radio, haki za radio katika mpira wa miguu kwenye ligi kuu, thamani ya shilingi bilioni 3 ukiwa umesainiwa wiki hii. Lakini pia tumeona hayo ya kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa chini ya miaka 23 waite mabingwa wa CECAFA Challenge. Asante sana. Mimi naitwa Clifford Mario Ndimbo. Asante kwa Innocent Okama ambaye alikuwa nyuma ya kamera, lakini pia vile vile Hakim Mikidadi ambaye pia alikuwa nyuma ya kamera, ambao wamewezesha mambo yote haya kwenda sawa sawa. Hii ni TFF TV.